Inasemekana kwamba Feisal Salum inasemekana na mkataba wake unaenda kumalizika. Vigogo Simba na Yanga wote wanamhitaji, na inasemekana pia mwajiri wake wa zamani Yanga ameweka kitita kikubwa zaidi. Je, Feisal akija kwenye timu yako Simba Sports Club anacheza na Simba ina uhitaji wa Feisal Salum Feitoto? Kwa ufupi.
Uwezi ukawa na tajiri kijana Afrika namba 1 alafu ukashindwa kumchukua mchezaji kama Faisali. Na nikwambie tu kwa 99% Faisali ni mwanamsimbazi. Hata hapa tunavyoongea, japokuwa anacheza Azam na anaheshimu Azam, lakini tayari Faisali ashaonyesha upeo mzuri na nia. Unajua watangazaji kama nyie ambao mnauliza maswali kama hayo ni wazuri, kwa sababu sisi sometimes na sisi tunakaa hata na Fei mwenyewe anatuhakikishia. Kwa hiyo na sisi tunawapa. Mimi naweka 99%, hiyo moja tu namwachia Mwenyezi Mungu. Lakini Faisali ni mali ya nani? Ni mali ya Simba, na ndio maana unaona Yanga wana haha, wanafikia hatua mara nyumba. Sasa wenyewe hata uwanja wa mazoezi hawana. Umjengee Faisali nyumba. Faisali juzi tu amesema ili nije Yanga lazima engineer afanyeje? Aondoke. Sasa baadaye wajiulize engineer alichomfanya Faisali amefanyia na nini? Jibu haijapatikana. Leo hii mnawaza kumjengea nyumba. Blaza Ally Kamwe, engineer Hersi, Faisali ni mali ya Simba kwa 99% kwa sasa. Muda ukifika utamuona atajazi jezi ya Simba na kashaivaa katika mechi ambayo alibadilishana jezi na mwenzake. Lakini wahakikishie tu hao watu ambao wanaendesha klabu yao kisiasa, Engineer Hersi na mwenzake Ally Kamwe, wanaendesha sana Yanga kisiasa. Hawataki kuambia washabiki wa Yanga ukweli. Lakini mimi ndo nakuambia ukweli kupitia social media hii. Atakaye comment yoyote atakutana na neno hilo. Faisali ni mali ya Yanga, bali engineer anatapatapa, hataki mbichi kwa sababu tayari hajamtendea haki katika kipindi ambacho anacho. Faisal ashafikia hatua anasema anakula chumvi, anakula sukari, na ashafikia hatua karani kabisa kuwepo katika klabu ya Yanga ikiwa kiongozi ni Engineer Hersi. Faisal hajaikataa Yanga, Faisal kamkataa Engineer Hersi, Faisal kamkataa Ally Kamwe. Faisal amesema hawa watu wawili wakiondoka Yanga mimi ndio naweza nikarudi. Kwa hiyo kwa sasa wana Yanga msiongopewe na Engineer Hersi. Kashawadanganya atajengea uwanja Jangwani. Mpaka leo hakuna uwanja na mnaishi naye. Sasa anadanganya tena Faisal atamrudisha kwa kumjengea nyumba. Faisal sio mshamba kiasi hicho. Katika watu ambao wanaongoza kwa nyumba hapa Dar es Salaam ni watu wawili tunawote wako Simba. Wa kwanza ni Mo Dewji, wa pili ni Diamond. Kwa hiyo hawa ni watu ambao akikwambia nitakupa nyumba anakupa. Sasa Engineer Hersi ana nyumba wapi? Atamjengea nyumba wapi? Hizo hela anatoa wapi? Mfanyakazi wa GSM aende akamwahidi mchezaji kama Faisal Star akamjengea nyumba. Aache kazi kule ajitegemee, tumuone kama atasimama peke yake. Kwa hiyo Engineer Hersi acha kuwaficha washabiki wa Yanga, acha kuongopea. Faisali ni mali ya Simba kuanzia sasa ninapoongea, na ligi ikiisha atakuwa ni mali ya Simba. Lakini mpaka sasa hivi wana wa Simba tunachati naye, ni mdogo wetu na anatuambia na tushamwambia kabisa kwamba tunakuandalia mapokezi mazuri na tunakuandalia maisha mema. Ukiangalia hapa kuna Faisali, hapa kuna Charles Ahoua. Blaza, mwalimu wa Simba anachagua siku hiyo aende na nani. Ukicheza na Yanga unamweka Faisali, ukicheza na Azam unamweka Charles Ahoua namba 10. Maisha ya mpira yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo kwa hilo tu niwaambie tu wana Simba wenzangu na wanashabiki wa Yanga na washabiki wengine wa michezo, Faisali mwakani tunakuwa naye ndani ya Msimbazi kwa 100%. Tajiri Mo hela yake anatoa hapa. Hajawahi kupepesa macho katika kutoa hela kwenye jambo lolote. Mo Dewji haungiungi, ni bilionea kijana Afrika, ni bilionea namba 18 kwa watu wazima Afrika, ni bilionea duniani kwa watu 28, lakini pia ni bilionea kwa Tanzania anaongeza. Sasa hizo hela atatumia na nani kama hatumii na Simba zake? Mimi nina imani Faisali anajua chema kiko wapi na kibaya kiko wapi. Aachane na timu ya Uhuru, aje katika timu ambayo inatumia sayansi ya mpira. Sababu Yanga inatumia imani ya mpira, Simba anatumia sayansi ya mpira, na ndio maana unaona Simba Mo Arena kule Bunju tunafanya, tuna enjoy kwa sasa. Kwa hiyo tangazaji, tusubiri Mungu akipenda, tuivamie Zanzibar kwa wema, twende tukachukue point 3 na magoli 3. Jumatatu Mungu akijalia tuonane hapa hapa, tukumbushane yale ambayo tumeongea. Na imani kwa 99% yataweza kutimia. Mungu akitupa panapo uhai tutakutana tena. Jumatatu ni mbali kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu naye anajua kwamba wananchi wangu na binadamu wangu nao sometimes wananiomba mimi ili wapate ambacho ni nini? Ni chema. Mimi naomba Mwenyezi Mungu tujalie Jumapili tupate ushindi mnono, ushindi ambao hata mwana Yanga sasa atashindwa kuja hata hapa kijiweni, na kila msemaji yote wa Yanga atashindwa kuongea kuhusu jambo baya kwa Yanga, na wale watangazaji na wale waandishi wa habari ambao walikuwa wanaiona Simba ni underdog waende wakapata aibu, kwa sababu washamtabiria Yanga makubwa, wakaitabiria Simba mabaya. Lakini pia kuna kauli ya Shabalala alisema hivi, Simba tunatarajia kuchukua mataji yote matatu, kombe la shirikisho barani Afrika Na kombe la Azam Federation, lakini pia na kombe la ligi. Sasa watu wengi walishangaa, mbona ligi anaongoza Yanga alafu nasema Feisal ameangalia wapinzani wetu waliobakia wote katika mashindano hayo wamechoka. Wote wamechoka. Ukiangalia wale wa South Africa wamechoka, ukiangalia Yanga wamechoka. Ndio maana Shabalala akisema makombe yote tunatarajia kuyachukua na kuyaleta katika kabati ya klabu ya Simba na Msimbazi pale tuweze kuongeza uchumi wa kuweza kujenga ghorofa kubwa ili biashara zifanyike, kwa sababu kitaalamu huwezi ukaweka klabu biashara na klabu nayo hapo. Ndio maana wenyewe tuko Masaki, lakini mazoezi tunafanyia Bunju kwenye uwanja wetu wa Simba Mo Arena, lakini makao makuu yako wapi? Yako mtaa wa Msimbazi ambapo pamejengwa mwendokasi ya Mama Samia, mwendokasi ya nchi hii, na ndio klabu pekee iko katika ukanda wa mjini na uko katika city center ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo alimtupi mtu. Ukiwa mvivu utawa na njaa. Jumapili tukimkanda hapa mpinzani wetu, tukienda kwa kule South Africa, tukipaki basi tunashinda, sababu ninapata jeuri hiyo. Nina mwalimu ambaye alikuwa ametoka katika nchi hiyo South Africa, anawajua na wamesoma, lakini pia aina ya wachezaji ambao ninao, wale hawana mchezaji kama Isa Kamara, golikipa kama Kamara hawana golikipa kama Shomari Kapombe, hawana golikipa kama Steven Mukwala.
Na Kamara jana kapewa kiwanja jana, ni juzi.
Umeona balaa hilo? Na hakuna mchezaji kama alivyokuwa Ateba Messi, hawana. Kwa mimi na wachezaji wazuri wakubwa alafu vijana. Blaza, ogopa sana timu ambayo wachezaji ambao walikuwepo mwaka jana ni wanne kwenye kikosi, lakini wachezaji waliingia mwaka huu ni 7, kikosi na kutimia wachezaji 11. Hiyo timu maana yake kila mchezaji anatafuta mafanikio ili naye afanyeje? Aimbwe. Kwa hiyo nina imani na wachezaji wa Simba, nina imani na viongozi wa Simba, na nina imani na washabiki wa klabu ya Simba wenzangu ambao tutawakilisha. Mimi mwenyewe hapo unaponiona muda wote na kwea pipa naenda zangu wapi? Zanzibar. Bahati nzuri sasa tumepata mzalendo ambaye anahudumu katika zile boti ambazo zinaenda Zanzibar. Mzee wetu Balesa kasema anapunguza bei kama ofa kuwapa washabiki wa Simba kwa ajili ya kwenda Zanzibar kuangalia game na kurudi. Hela nzuri tu ambayo kila Mtanzania wa hali ya chini
Na wanasema ana usimba Simba yule.
na ni mwanachama wa Simba kabisa, lakini hiki kaangalia hatua ya biashara, sababu hatua ya biashara sasa hivi iko Simba haiko Yanga. Toka Yanga afukuza za Chamanzi na mabomba yao yale mpaka wapate zile hujuma, mpaka leo Yanga imeshuka thamani, imeshuka kiwango. Hata wewe mwenyewe sasa hivi ukisema udili na mtu wa Yanga blaza, hakuna mtu ataperuzi katika mtandao huu, lakini ukizungumza na mtu wa Simba unaona kibiashara Simba imekaa kibiashara kwa sasa na Simba Yanga imeshuka kibiashara. Kwa mimi nina imani kabisa Mungu akijali ya Jumapili naenda kupata ushindi mnono na nitarudi hapa Tanzania bara nikiwa tayari nina point 3 na magoli 3 katika uwanja wa New Complex Zanzibar. Tuombe uzima tu na tukubaliane kwamba matokeo ambayo yatakuja mazuri ni ya Tanzania na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa michezo, rais wa mpira, rais wa ngumi, rais wa bao, rais wa netball, rais wa michezo yote Tanzania, rais ambaye anatusimamia nchi yetu ya amani ambayo mpaka sasa hivi hatuna shida, tunakaa kwa amani na tunaenjoy. Inafikia hatua mpaka mama kaachia uhuru wa habari, mpaka nyinyi waandishi wa habari mnakuja kuongea na sisi, watu kama kina Jabiri, watu ambao tunakula mlo mmoja kwa siku, tuna enjoy. Kwa hiyo ni moja ya kumsifia Mama Samia Suluhu Hassan, rais bora kwa sasa katika ardhi ya Tanzania na Afrika kiujumla, rais mwanamama, mama yetu huyo. Kwa hiyo mimi nimuombe tu mama, Mungu akijalia, Simba anaweza akakuletea taji ukalipokea katika uwanja wa Nyerere, uwanja wa ndege, na likaja kulipolita kwanza Ikulu. Na mimi nitawashauri viongozi wa Simba, kombe likitulikuwa kombe wa kwanza kulibeba awe Mama Samia, na tukitoka hapo tulipeleke katika kaburi ya mzee wetu Magufuli ambaye alitamka kabisa Simba muwe wa kwanza kuleta kombe la Afrika sababu mna vision kubwa. Kwa hiyo mimi naona kwa mazungumzo hayo nina imani kabisa Mungu anaweza akatujalia kwa upande wetu tukatoboa na tukaenda vizuri. Naomba tu viongozi wa Simba tuendelee kushikamana na washabiki wetu, na sasa hivi bahati nzuri tuna mlezi mzee wetu Azim Dewji anakuambia mshabiki yoyote atakayekwama nauli, afya, anione katika wale washabiki wa hamasa. Na mimi ukiangalia katika hamasa nimo. Kwa hiyo kwa kauli ile Azim Dewji mlezi, blaza, sisi tutapiga hatua kwa sababu duniani kote mlezi yoyote lazima awe bilionea. Hakuna mlezi ambaye hana hata mia. Kwa hiyo ukiangalia mzee wetu Azim Dewji, Mungu kamjalia hela anayo na hela ipo, bali tu utumiaji sasa ni sisi wana Simba wenyewe tunatumiaje naye mzee wetu Azim Dewji, na tunatumianaje vipi na mzee wetu Mo Dewji, na tunatumia vipi hela zake kiustaarabu, kwa sababu wana Simba ni watu wa staarabu, ni watu wa mpira, ni watu ambao wana science ya mpira, na ndio maana tunaongoza kule CAF na FIFA kuwa katika renki za CAF.
Kwa uongeaji wako ni kwamba 100% Simba inakwenda kuvuka katika hatua ya nusu fainali na kwenda fainali. Nikufanye uwe Faru Davis kwa sasa.
Naam.
Wewe ndo Faru Davis.
Yeah.
Una wachezaji wako wote ambao kwenye timu.
Yeah.
Kikosi chako cha kwanza ambacho kitaanza dhidi ya Stellenbosch utaanza na nani?
Kwanza kabisa sitakuwa mbali na kocha bora kwa sasa ndani ya Tanzania na viunga vya Afrika kiujumla. Si ndio maana yake? Nitaanza na Spider Kamara, si ndio maana yake? Alafu nitakuja na Shomari Kapombe, alafu nitakwenda na Shabalala kama kawaida. Juu hapa kidogo nitaenda na nani? Na Hamza. Nitaenda na Karabu, si ndio maana yake? Alafu juu kidogo nitaenda na Kagoma, nitaenda na nani? Na Ngoma Master Teacher. Alafu pembeni nitaenda na Kibdelisi mkandaji, alafu pembeni tena nitaenda na nani? Na Elia Mpanzu. Hapa katikati nitaenda na yule yule kijana ambaye amekuja kuvunja ndoto za Chama, namba 10 bora kwa sasa ndani ya Tanzania, inaongoza kwa magoli na inaongoza pia kwa kupiga faulu zilizokuwa na bora na penalty. Sababu sasa hivi wana Simba tukipata penalty chazi ya huwa akosi. Tukipata faulu chazi ya huwa akosi. Kwa hiyo mimi nitaenda naye kama namba 10. Alafu namba 9 kwa sababu niko nyumbani nitaenda na mshambuliaji kwa sasa ambaye ana kiu ya kuweza kufunga magoli. Nitaenda na Steven Mukwala. Hapo niko wapi? Niko nyumbani. Nikienda ugenini naambia Mukwala kaa pembeni, naenda na Ateba Messi, mzoea kuzuia mabeki wanne wasipande. Lakini kwa sababu kesho kutwa Jumapili itakuwa nishambulie, lazima niende na Steven Mukwala ili niangalie zile changamoto ambazo za kupata magoli mengi zaidi, isiyopungua hata matatu, manne au matano. Lakini kwa hawa nitaonyesha Tanzania na Tanzania bara na Tanzania visiwani ni kitu kimoja. Naweza nikafunga sasa sio chini ya goli 2 au 3 hapo kwa kuheshimu, lakini akiingia kwa 18 yangu napiga hata 5, hapo mechi inaishia Dar es Salaam. Nikienda South Africa na enjoy tu kwa kuweza kuvuka hatua ya finali. Na nikiingia finali sichezi kishamba kama alivyocheza Yanga, nitacheza kijanja, kwa maana najua kabisa kabisa kwamba finali yoyote itachezwa nyumbani na nani na ugenini, na mimi naweza nikawa na advantage ya kumalizia wapi? Nyumbani. Na maana kule nitacheza kule kwao kama nitaingia na mmoja hapo, si ndio maana yake? Kombe likiwa la bandia, nikija Dar es Salaam kombe linakuwa original. Kwa mimi nina imani naweza nikapewa flavor hiyo na CAF kuweza kumaliza kabisa kwenye finali nikiingia nyumbani, lakini siwezi nikawaza finali bila kuwaza kwanza nusu finali na ichezaji. Kwa hiyo nusu finali nishazungumzia na icheza kihivyo. Na ukiangalia kwa sasa Simba ndio timu ambayo kwa Afrika hii na kwa Tanzania inaongoza kwa kuzungumziwa, inaongoza kwa followers, inaongoza kwa renki za CAF. Mpaka tumefikia hatua namba 4 bwana au namba 5, ina maana bado tumefikia hatua kubwa sana. Lakini nikwambie mtangazaji kitu kimoja, Tanzania timu ambayo haipendi maendeleo ya Simba ni Yanga, lakini Simba anapenda maendeleo ya Yanga. Kwa hiyo Yanga abadilike sasa kwa hili somo ambalo tunaenda kuwapa, haina usajili uliofanyika. Lakini pia hata tumzungumzie Murtaza Mangungu, ni kiongozi ambaye ni shupavu na kwa sasa ni muda wake wa kusifiwa, kwa sababu ni kiongozi huyu huyu ambaye baadhi ya sisi washabiki tulikuwa tunamsema kipindi kile cha kumleta akina Jobe, umeelewa? Sasa hivi ni wakati wake sasa kumsifia Mangungu, lakini nashangaa wale waliokuwa wanambeza Mangungu sasa hivi wana Simba, sasa hivi tena wamsifii. Kwa mimi nichukue jukumu hili kuwakumbusha kupitia social media hii, Mangungu sasa maua yako yako okay na uko vizuri, na katika viongozi ambao wako bora katika ngazi ya wenyekiti kwa Tanzania kwa sasa na Afrika kwa ujumla ni Mangungu. Kwa hiyo kwa sasa aendelee kula maua yake, lakini pia na washabiki wenzangu wengine na wanachama, basi tunapozungumzia mpira tusikose kumsifia mzee wetu mzee Mangungu, kwa sababu tulimrushia miti. Kwa sasa hivi mishale ambayo tunamrushia kaikwepa, lakini kakomana. Ingekuwa ni kiongozi sio bora asingekubali hata siku moja kuendelea na klabu ya Simba, lakini akasema maneno yenu nafanyia kazi ni changamoto kwangu, nitafanya usajili uliokuwa bora na nitaishauri bodi yangu tusimame katika njia ya changamoto. Kwa hiyo mimi naona Murtaza Mangungu ni moja ya kiongozi bora sana kwa mimi mwana Simba. Lakini pia katika nafasi ya usemaji lazima nimpongeze Ahmed Ally, ni msemaji ambaye anajua kuwapa wana Simba vitu vya mpira, na ndio maana unaona hawezi kwenda jela ovyo ovyo wala kuitwa polisi kuhojiwa, kwa sababu huyu ana akili, alafu ni mtu mzima. Lakini angalia yule kijana kaongea hata miezi 6 hana, tayari kashaenda jela, na katiba ya Yanga inasema ukienda jela uruhusiwi kuajiriwa. Mimi nitashangaa kama hali Yanga ataendelea na Ally Kamwe kwa staili ambayo ameonyesha, kwa sababu ameshaenda jela tayari kwa mdomo wake kuto kutumia vizuri. Lakini Ahmed Ally kwanza umri unambeba, lakini pia ni msemaji ambaye anakuwa na future ya kuwaza maendeleo ya klabu ya Simba ifike nchi ya ahadi. Na ndio maana juzi wengi wamemuona mara kalia mara kafanyaje, lakini zote ni furaha na jinsi gani Simba inampa kile mechi anachokipenda. Lakini pia ni msemaji ambaye tukiwa mtaani wana hamasa wa klabu ya Simba anatujali. Huwezi kuingia kwenye hamasa anakuuliza umekula, umekunywa chai. Kwa hiyo kwa Ahmed Ally brother, naye kongole zake sana. Mungu amjalie tu aendelee kufanya kazi ndani ya Simba kwa uweledi na aendelee kutujali washabiki wa Simba ambao tuko katika ile hamasa.
Wanachama wa Simba ambao tuko katika hamasa, aendelee kututhamini na sisi tunaendelea kumthamini na kumwombea kwa Mungu. Na ndio maana unaona anaweza akaiacha gari yake hali akaiacha chini, lakini tukatembea naye na mguu kama mashabiki wa Simba na kama wanachama. Kwa hiyo kwa Ahmed Ally is okay kwa 100%. Mungu tu ampe uzima, aendelee na maisha yake ya kawaida. Lakini kwa mzee wetu Mangungu, Mungu amsimamie, aendelee kutuongoza mpaka Simba ifikie nchi ya ahadi, sababu sehemu ambayo tunaitaka bado hatujafika. Sehemu ambayo anaitaka tajiri Mo Dewji tumeshafika nafasi ya 4, lakini sasa hivi tunaendelea kuwapangusa watu, tuitafute nafasi ya kwanza. Tukutane visiwani Zanzibar, tukutane New Amaan Complex, tukutane pia kwenye nchi ya mzee wetu Mzee Mwinyi, nani Mzee Hussein Mwinyi, tukutane pia. Lakini pia Mzee Hassan Mwinyi, ujue kabisa kwamba washabiki wa Simba hawana vurugu. Tutafika Zanzibar kwa wema, tutafuata utaratibu wote wa Zanzibar na tutaenjoy soka na tutarudi bila kuvunja amani katika nchi ya Zanzibar au katika nchi za visiwa vya Zanzibar au katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nina imani katika mashabiki ambao umewakabisha Hussein Mwinyi bora ni mashabiki wa Super League na mashabiki bora. Kwa hiyo nina imani ile tuzo yetu ndio inaenda kutuchagiza kwa kuwa wastaarabu. Tutaivamia Zanzibar kwa wingi, lakini pia Zanzibar pia tunaomba nao watupokee na watupe maua yetu kwa vile ambao tutaondoka bila mksheri yoyote na bila kumuuzi mtu yoyote. Tunajua sheria za nchi, tunajua katiba yetu na tunajua sheria za FIFA na tunajua pia sheria za mpira wa miguu. Lakini pia hata kwa Rais Karia Kongole kwa kuweza kukubaliana na klabu ya Simba kuipeleka mechi Zanzibar na kwenda kuichezea kule mechi yetu kubwa sana katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Katika mechi kubwa ni mechi ya Simba na wapinzani wetu ambao wanatoka katika nchi ya South Africa. Kwa hiyo mtangazaji, mimi ya kwangu ni hayo kama Jabiri.